Katika hili, kijana wa itifaki, kijana yeyote wa itifaki, na haya ni maagizo yangu kwenye mkoa mzima wa Dar es Salaam, jambo lolote linalojitokeza la ujenzi wa taifa, kijana wa itifaki hana budi kushiriki, anatakiwa awe mstari wa mbele kushiriki ujenzi wa taifa. Mnaona DC au mnaona mkuu wa mkoa anavyokwenda kwenye eneo husika, yule DC ni kiongozi ndani ya chama, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo husika. Kijana wa itifaki unatakiwa utambulike katika kazi zako ili kuleta taswira kwamba upo umeshiriki katika ujenzi wa taifa. CCM oye! Nadhani tunaelewana.
Ndio.
Lakini kuhudhuria semina, makambi na kozi yoyote inayokuhusu, semina, kikao kama hiki kinamhusu kila mmoja, anatakiwa ahudhurie. Makongamano ya vijana mnatakiwa muhudhurie. Lakini mara nyingi vijana wamekuwa mstari wa mbele. Wapo baadhi ya vijana ninasema wamekuwa mstari wa mbele kufikiria maslahi kwanza kuliko kukifikiria chama katika ujenzi wake. Mimi kama mkuu wa mafunzo wa mkoa wa Dar es Salaam inanisikitisha sana, na naomba wakuu wa mafunzo wote katika ngazi ya kata kwenye wilaya hii ya Kigamboni na mkoa wa Dar es Salaam kwenye kata nyingine zozote, tuhakikishe tunakuwa imara, tunafundisha vijana wetu katika kukiheshimisha chama, kuwa mzalendo wa chama chako kuliko kutanguliza kwanza maslahi kuliko kazi za chama. Huo unakuwa si wanachama wala unakuwa si uungwana ndani ya chama chetu. Chama hiki historia yake, wanachama wote kihistoria ni watu wa kujitolea. Kazi nyingine zinakuja mbadala, lakini ni kazi za kujitolea. Mtu amekuwa DC, mtu amekuwa mkuu wa mkoa, mtu amekuwa dasi, mtu amekuwa kiongozi yoyote ngazi ya serikali au kwenye chama, katibu wa chama, ni kwa sababu kujitolea kwake ndiko kulipomfikisha hapo. CCM oye!